Nijia na vitu ambavyo ni viko mantakunyaje, I block you. Yeah. I will block you. With love and passion. Na kublock. Ila nawapenda, karibuni sana. Niko nasoma pia na comments. Yep. Yep. Baby ndo staili gani? Oh, taichi. Mbona umeganda yohani? Oh, taichi. Vurugu kwa kwaru kama nyani. Oh, taichi. Kwani mwalimu wako nani? Yeah. Oh, taichi. Taichi iko link kwenye bio yangu. Link ipo kwenye bio yangu ya Taichi. Inapatikana kwenye digital platforms zote. Ukitaka kustream Shazam, umemkuta shoga yako anasikiliza, unataka upate wimbo, ukitaka kwenda Apple, iTunes huko, Spotify, Deezer, Tidal, huko kote panda, sijui Audiomack, Boomplay tunafanya vizuri, YouTube tunafanya vizuri. I am so happy for Taichi. Asanteni sana sana sana. Tuongee yote. Turudi kwenye mada ya msingi. I'm here to thank you all and to show you how much I really appreciate. You know, I couldn't do this all without you, without your support. Yes. Na nimetoa wimbo kwa ajili yenu. So it feels good kuona kwamba mnasikiliza, mnapokea. It feels so mwah, mwah. Hey! Huyu nikikoa nitafurahi maana utakuwa unaniambia jamani kuolewa tena. Aya ya kuolewa, tarudi nyumbani kutembea. Kuna mtu ananiuliza what's the meaning of enjoy the silence, tattoo yangu ambayo iko hapa. Unajua katika maisha mimi I've been explaining about this tattoo and I will do kwa sababu ni tattoo ambayo iko positive. I can talk about it anytime. Ni tattoo ambayo naweza kusema nilichora kipindi ambacho nilikuwa natengenezewa scandals za kwamba nilikuwa natumia unga wa sembe, lakini watu walikuwa hawajui nini kinatokea, watu walikuwa hawaelewi what's the truth na nini na nini na nini, lakini watu wangu wa karibu walikuwa wanajua. And nikajikuta tu like I don't want to talk about this because to me ni kitu ambacho hakipo and it's weird and it's nonsense. Why? Why? Na kupitia hapo kulikuwa na maneno mengi, kwao nikajifunza kwamba okay, kumbe sio kila kitu unatakiwa kukiongelea. Hata leo nimeongea kwa sababu natakiwa kuwa role model wa mtu out there. Mimi ni role model wa mtu out there. Kuna mtu anataka kuniiga mimi mpaka yaani hapa yenyewe nimekuja na hizi nywele, kuna mtu atataka kuniiga jamani. Kwa hiyo mpaka tattoo mtu anaweza kaenda amechora na nini na nini hata asijue maana yake. Au anaweza akachora tattoo shingoni lakini asijue kwa nini nachora tattoo shingoni, kwa nini imekaa kwenye ile eneo hii tattoo. Enjoy the silence. This is where you bring your voice. This is where you bring your voice and your words, you speak through your mouth, you sing, you do whatever, lakini pale unapoona kwamba you supposed to stay quiet, stay quiet. It's the best answer. Lakini kuna muda ukiukalia sana uongo kimya unabadilika kwa ukweli. Yeah. Kwa hiyo that's why sometimes napenda kuongea. Pendo__love, my dear.
Wewe unaitwa Pendo afu bado umekaa, akili yako imekaa kwenye maisha ya watu waliopita kuhusu mahusiano yao. Wewe naye si ni upendo, uje basi na wewe tukudate. Nyama ya kenge wewe. Haya, na nimekutoa. Maana cha ujinga. I'm here to have fun. Naumwa jamani, ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa. Sipendi dawa. Yaani dawa sipendi. Haya, tunaendelea. Asanteni sana kwa wote mnaotuma comments za kwamba mnakubali nyimbo zangu na furahi pia kama mnakubali. Amna bana, naumwa kweli. Kweli vile. Mimi nimekuja hapa kwa sababu tu I want to have fun with you. I don't want to feel this. Na naumwa, I don't want to feel like I'm sick. I don't want to accept that I'm sick. Yeah. Niko na swali. Apart from music, na kitu gani cha kunishauri kingine ambacho mnaona nikikifanya kitapendeza na kitakuwa ni faida sio tu kwangu, hata kwa jamii. Hata kwa jamii, kwa sababu mwisho wa siku hata kama nikifanya kitu kingine tofauti na muziki, bado mimi ni Ruby na bado ni kioo cha jamii, bado nina watu wananiangalia kujifunza. Kwa jamani, tushauriane nini mngependa mkione huko apart from my music, yani another angle ambayo mngependa muione, iwe positive, iwe pia ya hela. All we need is money. Money. All I really wanna see is the money. Yeah. Mwajabu. Mwajabu Kaseke, nyinyi ndo ambao mnaundaga akaunti feki. Alafu mnakuwa mnatumwa. Alafu hapo unaweza kukuta umelipwa Serengeti Lite tu kaso Savana. Tena Savana nimekupendelea na Serengeti. Wewe utakuwa umelipwa konyagi wewe. Ha? Ha, unateseka ukiwa wapi labda? Dada unaugua eh? Unawashwa wewe. Utakunwa. Shauri yako. Okay, naona mtu hapa amecomment Khadija_Nyambere. Khadija naona kama anaongea fact hivi, ananiambia acting would work for me. Lakini yeah, ni kitu ambacho naweza na napenda. Yaani vipo kwenye damu. Mimi ukinifuatilia background ndugu zangu wanajua mimi nilikuwaga ninapenda kuigiza mtu vile vitu anafanya. Yaani unaweza ukakuta labda naweza nikamuigiza mtu fulani alivyokuwa amekuja hapa, alivyokuwa anaongea ongea. Yaani like each and everything. Nadhani katika kuact kumesaidia pia kwenye kuwa mwepesi kwenye kufanya covers pia. Kwa sababu even my voice inatakiwa i-act the way kile kitu kipo. Yeah. Acha kushow off kwanza then utakuwa vizuri. Sijaelewa ndugu Suzi, mimi na official. Sijaelewa unaongea nini. Kushow off nini? Maana mimi mwenyewe show tosha hapa. Watu wanaponiangalia mwenzio watu wanafurahi. Show tosha na bado hapo sijaika show. Haya, ukiniambia niache kushow off nikale wapi? Unaugua wewe. Wewe ndo wakuacha anakujua nani? Kenge, shuba miti. Haya, tunaendelea. Mimi leo siko too serious. I just wanna have fun with you. I just wanna have fun with you. As you can see, niko nyumbani. Kwa ni sehemu ambayo I am free, ila nimewakaribisha nyinyi. Doreen Mwaisango. Doreen Mwaisango 74. Mtoto wa 74 huko mimi wanajibishana naye wa nini? Hebu nenda huko.
Bosi wa Marekani tena eh. Hey, Bambi. Hongera bosi wa Marekani, apata hapa kwenye komenti za Tanzania, si unafanya nini? Ai. Sasa kumbe ulikuwa uko Marekani uko na ubosi wako, lakini unanijua. Unaugua nini sasa kwenye comment section zangu? Unatafuta mablock na ubosi wako, tia aibu. Kwa wafanyakazi wa kuchamba umetiwa block. Utatia aibu. Jikaze mtoto wa kike, kaza tako. Haya. Musa Amani, mimi sijatukana mtu hapa. Alafu kwanza fike mahali eti cheki peji yangu ndo useme ni cheki nigundue nini? Na kati nikikucheki tu hapo unanipunguzia followers. Sasa ngoja nikuonyeshe na kucheki na kutia block Mazafanta. Kwani shilingi ngapi? Taarifa nilishatoa tangu awali, hizo ndo sheria. Umkija kichwa kichwa unaondoka na mkia. Oh. Haya. Kwa mtu anaitwa Teddy Jubilant ananiuliza Ebe yuko wapi? Why you wanna know? Nasoma comments zenu jamani. Kuna watu wanatukana matusi. Ongereni kwa kuwa na midomo michafu kama mmemeza placenta za mama zenu mvokuwa tumboni. Kenge. Mwenzio mimi siwezi tu kutukana matusi makubwa makubwa mnaotukana. Kwanza sijajaliwa. Ila maneno ya lugha ya Kiswahili ninayajua, sio bubu, sio mshamba wa Kiswahili. Haya, tushindwe kuongea, mnaugua nini? Tia block tu. Karibu Iringa, asanteni sana. Huyu mwingine hapa ameongea point, anaitwa Hajab Tina, ananiambia tengeneza lebo uanze kufundisha watu wengine mziki mzuri. Lakini lebo na kufundisha mziki in general it's different things, yani vitu viwili tofauti. Lakini wazo lako ni zuri, nitalifanyia kazi. Na nitalifanyia kazi, ni wazo zuri pia sana. Sababu kuna watu wengi sana wananifuata, wananiomba niwafundishe kuimba and all that. Itafika tu time tutafanya hivyo, lakini hili wazo ni wazo zuri ambalo nimekuwa nikilipokea mara kwa mara. Tunda ananiambia mbona nikifanya challenge ya nyimbo zako hauni repost? Jamani, jamani, nitarepost wangapi jamani? Inabidi tu muda mwingine tuelewane katika mazingira tu ya kikawaida ya kibinadamu. Watu wanaunguza mboga jikoni jamani, sembuse mimi kusahau kurepost kweli? Nisameheni tu bure. Nisameheni tu bure. Eti Suzana, I told you I'm the boss. Iwe unaugua boss, una account fake. Huyu si boss wapi? Utakula mablock account zako zote, unateseka ukiwa. Haya, kula block la pili, ilo endelea kukusanya account zako zote, afu tuone utajambia wapi kenge wewe. Mbwa ulokosa miguu ya kukimbilia. Okay, Rogers anauliza unakumbuka nini kuhusu sad moment in music? Ai, hey, we. Ah, eh, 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 eh. Kwenye mziki kuna mambo mengi. Kwenye mziki kuna mambo mengi ambayo ni, yani let me just say kwenye fame kuna disappointment zake pia. Na watu wengi huwa wanakuaga wanajihusisha kufanya vitu wakiwa na high expectations. So when they meet disappointments, wanakuwa fully disappointed. Kwa hiyo naweza tu nikasema moments ni nyingi, siwezi kumention moja peke yake, lakini moments ni nyingi sana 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 sana. Lakini zote ni moments za kujifunza.
Kwa sababu hamna kitu kinachokuja for nothing. Fame come with a price, comes with a price to pay. Hivyo nyie brand ngumu eh. Haya. Brand ngumu jamani, brand ngumu. Ha jamani, hivi kweli mtu ananiambia unataka kunilipia ngoma hapa kweli DM? Eh. Management yangu inaitwa MMG MMG MMG. Yes, Majeshi Music Group. So guys, kama unakuwa una mawazo ya kikazi positive, yali umenyoka hivi, come to me tuweze kuongea biashara na kazi. Lini nitatoa EP? What? Yani ni swali zuri, lakini nadhani EP imekuwa too common. Too common, yani EP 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 EP, yani ni EP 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 nini sasa? Like I don't understand. I don't understand. I don't. Kila mtu ni EP ni EP. What I can say ni kitu kizuri, lakini imekuwa common sana sana. Shindua dude dude, toa album. Mimi my focus right now iko kwenye album, lakini tukirudi kwenye msimu wa burudani, there is more to tell, ambayo ni you have to stay there ili tuweze ku keep in touch. Kuna mtu ameniambia nafanana naye sana. Jamani, nafurahi kusikia hivyo. Wanasema duniani wawili wawili. Someone is asking mwanangu anaitwa nani? Mwanangu anaitwa Zoe. Zoe, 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 Zoe. Anaitwa Zoe. Agnes Benjamin ananiambia fanya cosmetics beauty. Okay. Okay, ni wazo zuri. Yeah. Cosmetic beauty. Zuri sana, wazo zuri. Yeah. Zuri sana. Talifanyia kazi. Hivi I have a question. Looks like wanaume wengi mnapenda sana vipini. Why? Kwani kuna siri gani kwenye vipini? I wanna know. Kuna siri gani kwenye vipini? Kwa sababu what's the secret behind? Guys, tell me. What is the secret behind vipini? Ah, nishasikia sana hii. Like I don't understand why. Malkia wa Sheba, unafanana na baba yako sana. Nafanana naye. Ih, hatari. Nafanana naye sana. Sema kwa vile tu hamjamuona my mom. Nafanana zaidi na mama, ila damu ya baba.